Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim wa bihi nasta'in. Alhamdulillahi almubtadi'u bihamdi nafsihi qabla an yahmadahu hamidun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah الرب الصمد الواحد الحي القيوم الذي لا يموت ذو الجلال والإكرام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله بالهداية الربانية فأنار به سبل الإنسانية وهدى به البشرية وزعزع به كيان الوثنية وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخواني في الإسلام, اسمعوا وتدبروا قول الله سبحانه وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله فإن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islamu, tupo katika mwezi huu wa Tauba, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameujalia kwani mwezi ambao anaifungua milango yake ili yale tuliyoyateleza tuweze kusamehewa na Mola wetu mtukufu. Ayuha alhabib, ayuha almuslim, ayuha almukarram, ud ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu kwako ndugu yangu Muislamu kujikumbusha na kuisukuma nafsi yako kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uikumbushe nafsi yako na uiseme nafsi yako hiyo, mahma itakavyoishi hapa duniani muda wake ni mdogo tu. Mahma atakavyokuwa na utajiri na utukufu, basi hayo ni madhalilifu tu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mahma utakavyorefuka usiku kufika kwake alfajiri, lazima atajikuta amepoteza siku yake na mwisho wake ni kwenda kuingia kaburini. Dunia mahma itakavyokuwa refu kwako wewe, lazima utakutana na Mola wako mtukufu subhanahu wa ta'ala. Hautakufaa utajiri wako, hautakufaa utukufu wako katika jamii yako, wala hautakufaa ufalme wako mbele ya ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amali zako njema na moyo uliotulia ndio utakaopokelewa na Mola wako mtukufu subhanahu wa ta'ala. Usijifaharishe kwa jambo lolote hapa duniani. Chukua ibra ya wale waliotamani kuyapata ya Karuna na Hamana, Lakini baada ya kuangamizwa Karuna na Hamana na mali zao, wakajuta kuomba na kuyatamani yale aliyokuwa nayo Karun, yale aliyokuwa nayo Hamana, wakajuta kuyafanya hayo. Sasa na wewe usijiingize katika kuyatamani, uwe tajiri usifike mbele ya jamii yako, uwe ni mtawala kuweza kutawalia amri za wenzako katika ngazi ya aina yoyote ile, mtawala wa jamii katika mambo ya siasa na taifa, mtawala katika mambo ya dini, katika vyeo na taasisi mbalimbali. La kukumbuka ni vipi unajiandaa kurudi kwa Mola wako katika hayo uliyoyapokea katika mamlaka ya aina mbalimbali, katika utawala na nyadhifa za aina mbalimbali. Je, umezitendea haki? Utakaporudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, akakulipa kwamba wewe ni mwadilifu katika yale aliyokutahini. Rudi kwa Mola wako, wakati si rafiki. Tumo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Usiogope wala usione tabu, wala usiwe miongoni mwa walioghafilika. Rejea kwa Mola wako ili upate maghfira aliyoyaandaa Mola wako kwako, kama alivyosema katika aya yake hii tuliyotangulia kuisoma, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe Muhammad, waambie wale ambao wamevuka mipaka katika kufanya na kutenda yale yasiyoyaridhia Mola wao, katika kufanya uchafu na uovu, katika kutenda dhulma na kuacha uadilifu. La taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa. Waambie musikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waambie wasikate tamaa na rehma za Mola wao. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anayasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yake ni mwingi wa kuwasamehe waja wake na ni mwingi wa kuwarehemu waja wake. Muhimu ni kuzingatia misingi ya tauba, ukatubia katika haki ya tauba, katika sharti zilizowekwa za kuweza kuyajutia yale ambayo umeyafanya katika kumasi Mola wako, ukaweza kurejesha haki za wengine ambazo umedhulumu, ukaweza kurudi kwa Mola wako marejeo yaliyokuwa kamilifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupokea ala annahu huwa al-ghafurur rahim. Ndugu yangu Muislamu, tusiiangalie dunia katika mtazamo wa kawaida, tuiangalie dunia ala man qala fa innahu la tusawi janaha ba'udha. Tulifikiri hilo sana, kwa sababu tafakkur ya saa yaadilu ibada alfi sana. Ni bora kufikiria yale maneno aliyoyasema msemaji kwa kuyazingatia. Lau tusawi dunya janaha ba'udha ma saqa alkafiru minhu shurbata ma, laiti ingekuwa dunia yaweza kuwazinika na ule ubawa wa mbu, basi yule kafir asingeweza kuchukua funda la maji akayanywa. Ni maneno makubwa, maneno ya hikma. Usingeuwania wewe uongozi, wala usingejigamba kama wewe ni nani. Laiti wayajua yale ambayo utakwenda kukutana nayo mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, akakuulize vile ulivyoutumia uongozi na mamlaka ulionayo kwa wengine, vile ulivyokosa kufanya uadilifu na watu wakadhalilika, jamii ikadhulumika, wakakosa kuhukumiwa kwa kitabu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kwamba unasomeshwa, unakumbushwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala isemayo, man lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun, wale ambao hawahukumu katika yale aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, basi yeye ni miongoni mwa makafiri waliokanusha haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliokikanusha kitabu chake, waliokanusha sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humud dhalimun, wale ambao hawahukumu kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, hakika watu hao ni wenye kudhulumu nafsi zao, wakadhulumu na wengine katika jamii zao. Sasa angalia wewe hayo anayokwambia Mola wako subhanahu wa ta'ala, umejiandaa kiasi gani kwenda kumjibu katika hayo unaoyabeba katika jamii, katika mamlaka mbalimbali, katika nafasi mbalimbali, katika mansab mbalimbali. Unayo majawabu ya kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Usipupie vyo hivyo, wala usijapupie yale ambayo unajigamba nayo katika jamii, ukajinasibisha mimi ni fulani, hali ya kuwa hujajua nafasi yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia aliposema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaum alqiyama, kila mtume ataogopa, kila nabii, kila mpelekwa katika jamii ataogopa kumkaribia Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na ghadhabu zake. Ni yeye pekee atakayesema ya nafsi ana laha, ana laha, na wote wakamuomba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaombee msamaha mbele yake. Tuyafikiri hayo, marejeo yetu ni kwa Mola wetu, wala hakuna pengine tutakaporejea tukaenda tukahukumiwa kwa yale ambayo tumeyatekeleza na tumeyafanya na kuyatanguliza kwa Mola wetu. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnasu antumul fuqarau ila Allah, enyi watu nyinyi ni mafakiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwal ghaniyyul hamid, na Mwenyezi Mungu yeye ndiye tajiri na mwenye kupasa kuhimidiwa. In yasha yudhhibkum, akitaka Allah subhanahu wa ta'ala atakuondosheni yote katika dunia yake. Wayati bi khalqin jadid, na aje na wengine wapya, aje na viumbe wapya. Wama dhalika ala Allahi biaziz, hajashindwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hayo. Wa anta faqirun ila Allah, na wewe ni fakiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwal ghani, na Allah subhanahu wa ta'ala ni ghaniyun. Rudi kwake yeye akusamehe yale ambayo umeyatanguliza katika ambayo hayaridhii Allah subhanahu wa ta'ala. Ukumbuke kufanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kufurahi mno pale mja wake anapotubia, kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahu afraha bitauba abdihi, Allahu afraha, Mwenyezi Mungu ni mwenye kufurahi mno. Afraha bisigha almubalagha, ni mwenye kufurahi mno. Bitaubati abdihi, kwa tauba ya mja wake. Hina yatubu ilaihi, pale anaporudi na kutubia kwake yeye. Min ahadikum kana ala rahilati, chukueni mfano kwa mmoja wenu aliyekuwa juu ya kipando. Biardhin falah, katika ardhi, katika safari zake. Fanfalat minhu rahilatahu, kile kipando chake kikampotea. Pale alipopotelewa na kipando chake, na kipando kile kimebeba wa alaiha taamahu wa sharabahu, na kipando kile kimebeba chakula chake, kimebeba kinywaji chake. Faiasa minha, akakata tamaa kwamba hana cha kufanya tena kukipata kipando chake na chakula chake. Na hapo ni kukata tamaa kwamba hakuna tena uwezekano wa kuendelea kuishi, kwani safari aliyokuwa nayo haikuwa safari ya kuweza kurudi anakotoka wala kuimaliza safari ile kule alikokusudia kwenda. Akenda chini ya mti, fastajaa, akenda akajilaza chini ya mti, fi dhillaha, yani akapumzika kwenye mti ule. Waqad ayasa min rahilati, hakika amekata tamaa na kile kipando chake. Fabainama huwa kadhalika idh bihi, alipokuwa katika hali kama hiyo, akakiona rahilatahu qaima indahu, kimesimama kile kipando chake ambacho kimebeba chakula chake na kinywaji chake, kimesimama mbele yake. Wa alaiha taamahu wa sharabahu, akiwa amebeba chakula chake na kinywaji chake. Fa arada an ya'bir an shukrihi, akataka yeye kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ewe Mola wangu, wewe ndiye mja wangu na mimi ndiye Mola wako. Akakosea kauli iliyokuwa sahihi kwa ile furaha aliyokuwa nayo, akakosea bin shiddati alfarhi, kwa ile furaha aliyokuwa nayo ya kuona sasa maisha yake yameangamia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamrejeshea kipando chake aendelee safari yake, akamrejeshea chakula chake na kinywaji chake, asipate kuhiliki katika safari ile. Ndiyo furaha ya Mola subhanahu wa ta'ala pale mja anaporudi kwa kumtaka msamaha Mola wake. Na sisi tuko katika kumi hili la maghfira, hebu turudi tumtake msamaha Mola wetu, tuinuke, tusale usiku, tusali nyakati zote kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kutupokelea maombi yetu, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yabsutu yadahu bil-layl, hakika Mola wetu hukunjua mikono yake nyakati za usiku, liyatuba musia an-nahar, aweze kumsamehe wale aliyokosea katika wakati wa mchana. Wayabsutu yadahu bin-nahar, na huikunjua mikono yake wakati huu wa mchana, liyatuba musia al-layl, kwa kuweza kuwasamehe wale ambao wamekosea, wamemuasi Mola wao nyakati za usiku. Enyi ndugu zangu Waislamu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kumbukeni mbio zetu zote ni marejeo kwa Mola wetu mtukufu. Yauma la yanfa'u malun wala banun, hakuna, ni siku ambayo haitafaa, hakitatufaa sisi mali tunayoichuma, wala hawatatufaa sisi watoto tunaowazaa, illa man ata Allaha biqalbin salim. Yatakayotufaa ni yale ambayo tutakwenda kwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala na nyoyo zilizotulia. Usighurike na madaraka ulionayo, usighurike na utajiri ulionao, usighurike na wingi wa watoto, wala usighurike kwa nasabu yako, na utajo wako katika jamii. Zingatia yale mema yatakayokurudisha kwa Mola wako mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo utakayo nafsi yako uiweke katika mahala pazuri, usije ukabakia kama yule ambaye yauma yaquddu dhalimu ala yadaihi, siku ambayo atajuta yule mwenye kudhulumu, akajuta, lam attakhidh, laiti kwamba sikumfanya fulanan khalila wakad adallani. Anajuta kwa fulani, kwa nini amemfanya fulani kuwa ndiye rafiki yake, hali ya kwamba amempoteza. Akajuta kwa nini asimfanye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio rafiki yake. Turudi ndugu zangu Waislamu, tutafute msamaha kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Turudi tuangalie kwamba sisi tunatakiwa kujihukumu kwa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika familia zetu, katika mfumo mzima wa maisha yetu, katika ulezi wa watoto wetu, katika uendeshaji wa misikiti yetu, katika uendeshaji wa taifa letu, wala hakuna mbadala wa hayo. Kinyume chake tutakwenda kuangamia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala khashi'an taliban minhu al-afwu war-rahma wal-ghufran. Turudi tukiwa wanyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukitaraji kwake yeye tupate msamaha, tupate rehema zake, tupate maghfira yake. Ndugu zangu katika Uislamu, tuwe miongoni mwa wale ambao tunasikiliza yale yasemwayo na tukaweza kuyafuata, tufaidike na tuje tufurahi baada ya kumaliza mfungo wetu huu wa Ramadhani, katika zile furaha mbili alizosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, furaha ambayo itakuwa katika kumaliza mfungo wetu huu wa Ramadhani, na furaha ya pili ambayo itakuwa kwa kukutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam kwamba kwa mwenye kufunga atakuwa na furaha mbili. Kwa mwenye kufunga atakuwa na furaha mbili. Furaha ya kwanza ni ile furaha ya kukutana na Mola ya kufungua, kwa kumaliza ule mfungo, kwa kumaliza ile Ramadhani yake. Na furaha ya pili ni ile furaha ambayo atakutana na Mola wake. Hiyo tusije tukayakosa tukapata hasara, kwani Ramadhani ni kwa wale ambao wamefaidika na kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hasara kubwa kwa kumaliza mwezi huu mtukufu halafu mtu akawa hakuweza kupata ghufran, hakuweza kupata msamaha wa Mola wake. Ndugu zangu katika Uislamu, tujihimize, tujikaze, twende tukapate furaha ya kukutana na Mola wetu, siku ambayo yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, siku ambayo kila mmoja atamkimbia mwenzake yule aliyekuwa akimpenda hapa duniani. Yauma yafiru almar'u min akhihi, kila mmoja atamkimbia mwenzake, wa sahibatihi wa banihi, atawakimbia marafiki zake, atawakimbia watoto wake. Ni siku nzito, ni siku ambayo haina mithali kwa wale ambao hawatatanguliza amali njema kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma rabbana taqabbal minna wa taqabbal siyamana waghfir lana wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna Khaira ayyamina yawma nalqaka fihi. Allahumma ij'al khaira ayyamina yawma nalqaka fihi. Allahumma akhtimna bikalami wa bishahadati la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al lana husn al-khitam. Allahumma nas'aluka husn al-khitam. Allahumma nas'aluka husn al-khitam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.